The broad based government. Hisia zako ni zipi kama mama wa kiongozi ambaye yuko katika biashara?
Yeah. Broad based government mwanzo ni scam. Tuseme mtu ambaye alikuja akafanya mafanikio ya hiyo broad based government ni baba. Tumekuwa tukimuenzi, tukimfuata vile anavyosema.
Yaani mapenzi yalisha. Unajua umetumia ngeli ya tulikuwa, yaani kitu cha kitambo.
Baba akatuambia tunaenda Canaan. Mi naona baba alifika Canaan peke yake, anakula, alafu sasa ana observe table manners. Alafu baba ni mtu ambaye tulikuwa tunamuona, yani we had seen baba through his lens, our future, we had seen that. But now things are not like the way we saw them. Vitu vimebadilika, hakuna mtu ambaye anaweza kosoa serikali kwa sababu alituahidi anatupeleka the promised land. Yeye alifika kule na wale watu ambao wako karibu na yeye, alafu wakafika hiyo promised land. Sisi tulibaki huku kwenye tuko tunahangaika. Na kitu cha kwanza kwanza, baba, mimi nimekuwa nikikupenda sana, mimi kama mfuasi wako. Hata nakumbuka wakati Junet Mohamed alisema baba akisoma katiba tumesoma, tulikuwa hivyo, chochote anachosema. Lakini broad based government alienda peke yake na watu wake.
Mbona unahisi alienda peke yake na watu wake? Na maana kuna baadhi ya viongozi kutoka mrengo wa ODM wameweza kupata wadhifa tofauti na wanasawa kama mawaziri.
Alienda peke yake.
Inakuwaje unahisi kwamba hajakumbuka wafuasi wake?
ODM si ODM bila wafuasi. Na aliingia ODM bila hata kutupa closure, naenda. Yeye alienda na wale watu ambao wako karibu na yeye wanafaidika, sisi hatufaidiki. Kama angeingia huko na atengeneze, aweze kujaribu kutengeneza vitu viwe rahisi, tungesema yeye sana anatupigania. Hatupigani.
Ni kitu gani unaona hakiko sawa?
Vitu kwanza, kitu ambacho naona kiko sawa, unaona vile ambavyo tumeweza kupoteza watoto wetu. Mimi kama mzazi niko na machungu, hata kama sio wangu, wakati wa maandamano tumeweza kupoteza watoto wetu. Alafu pia hata kwa hizi haki za maandamano, unajua vile baba alikuwa kieko, ndio vitu vinabadilika. Sasa hivi hakuna kitu, kama kuko na shida, hata tukileta malalamishi yetu hakuna mtu wa kutupea sikio la kusikiza shida zetu. Alienda yeye peke yake na watu wake, lakini wafuasi tulibaki, tuko hapa mayatima, ndio tunangojea nyumba nyingine tuweze kuingia, mabasi tuingie tuende nayo.
Aliyekuwa jaji mkuu David Maraga anasema kwamba hataweza kufanya kazi na rais, lakini huenda kuna uwezekano akafanya kazi na Gachagua. Maoni yako ni yapi?
Mimi kwa kuonelea kwangu kwa sasa hivi vile ambavyo watu wanavyoongea kwa ground, kusema ukweli, people are against the government.